Hujambo na karibu katika chaneli ya Kiswahili na Ladha Yake. Hapa utajifunza mambo mengi sana yanayohusu lugha ya Kiswahili. Leo nitakuletea somo linaloitwa mambo manane ya lazima kwa anayependa kujifunza lugha ya Kiswahili. Katika lugha yoyote kwa kawaida huwa kuna majambo yake ya msingi ambayo kwa kila anayependa kujifunza lugha ile lazima awe na mambo yale ya msingi yanayomwezesha kuifahamu vizuri lugha anayokusudia kujifunza. Kadhalika katika lugha hii ya Kiswahili yapo mambo ya msingi ambayo kila mwenye kutaka kujifunza lugha hii analazimika kuyafahamu mambo yale kwa vizuri kabisa. Na unasisitizwa kujifunza na kuyahifadhi vizuri mambo yote ya msingi katika lugha ya Kiswahili. Bila kupoteza muda, mambo hayo ya msingi katika lugha ya Kiswahili ni mambo manane. Mambo manane hayo lazima kila mwenye kupenda kujifunza lugha ya Kiswahili ayafahamu vizuri na kwa ufafanuzi wake uliokuwa mzuri kabisa. Nitayataja mambo haya manane, lakini bila kusahau mambo haya yanahitaji ufafanuzi na uchambuzi kipengele baada ya kipengele. Kwa wewe ambaye unajifunza lugha ya Kiswahili, usitosheke tu na kuyataja mambo haya manane ya msingi katika lugha ya Kiswahili, lakini baada ya kuyafahamu vizuri, baada ya kuyatambua vyema, utatakiwa kufuatilia video zitakazofuatia, video ambazo zitakuwa sasa zinachambua kipengele kimoja baada ya kingine kwa ufafanuzi mpana zaidi utakao kuwezesha wewe kuweza kuchambua vizuri lugha ya Kiswahili. Masuala hayo manane nitayataja kama ifuatavyo. Kwanza kuna nomino, pili kuna kiwakilishi, tatu kuna kivumishi, nne kuna kitenzi, tano kuna kielezi, sita kuna kiunganishi, saba kuna kihusishi, nane na mwisho ni kihisishi. Narudia tena kwa haraka haraka kwa faida yako wewe mfuatiliaji wa chaneli ya Kiswahili na Ladha Yake. Tumesema katika mambo ya msingi yanayoijenga lugha ya Kiswahili ni mambo manane. Kwanza, nomino; pili, kiwakilishi; tatu, kivumishi; nne, kitenzi; tano, kielezi; sita, kiunganishi; saba, kihusishi na nane ni kihisishi. Ndugu mfuatiliaji na mpenzi wa lugha ya Kiswahili, mambo haya manane ndiyo msingi mkuu wa lugha ya Kiswahili. Nikukumbushe tu, zingatia na hifadhi vipengele hivi vinane, kisha endelea kujifunza kuhusu kipengele kimoja baada ya kingine katika video itakayofuatia baada ya hii. Na bila kupoteza muda, kwa sasa niseme asante na kwaheri.